Executive, ne? Yes. Yes. Ni nyinyi. Kwa sababu tunapoona ninyi wote tunasikia tunafurahi. Acha tuanze tukaribishe kwanza couple ya ndugu ya diaconesse ya kansela de Zuena ndio ilikuwa kwanza kusimama kwa sababu ndio kwa exemplaire kwa sima sima kwa sio hivyo. Hawezi kuwa kiongozi waongoze na pia na bwana yake.
Amina.
Asante sana, Mungu awabariki. Acha tuone couple ya Evangeliste Mtula.
Amina.
Amen. Asante, ni hiyo. Acha tuone couple ya diacre Peter Vilonja. Hiyo.
Amina.
Amen. Asante, acha tuone couple ya ndugu Kitaye nayo na wasimame.
Amina.
Amen. Asante sana. Mama mkubwa si walikabize wenye kina kipindi cha wengine. Tulikwambia mlete mama mkubwa leo.
Niliingia na DM. Niliingia na DM Mukingi alikataa.
Amen. Sasa ninafurahi na tunasema tena karibu kwa mama Larry Bisheko. Mungu akubariki tena. Amen.
Amen.
Sasa wenyewe wana confirme couple nzuri hapa ni couple ya Kitaye na couple ya Immaculée, kwa sababu wao ndio wanaikala vizuri kama couple. Wengine wanaikala kivuange. Muangalie mwepe, si mnaona? Unahesabia, angalia kwenye naikala. Unajua wakati unasema mafundisho ya couple, siku moja tulikwenda kwa mariage. Sasa mimi pastor nikakuwa busy niko naongea na watu kwa mlango. Bibi yangu ikabidi yeye bamubebe, mimi akanileta nyuma.
Watu hawaonekani. Waache
Kumbe siku hiyo mwanamke alisirika. Alipenda aingie iko anavunja na bwana yake kwa anaingia mu reception. Sasa sasa tulifika kwa nyumba ilikuwa ni moto. Unataka umeweza kuongea ongea. Mtu anaongea sasa mwenyewe na mtu anaingia mu mariage sasa mwenyewe na bwana. Juu ya nini? Aliingia yeye peke. Kumbe alipenda tuingie naye kila mtu na wake. Sasa kwa makuple, kwa wakati mafundisho ya makuple, ninyi Wakristo wetu hata kwa mariage kwa reception, umake sure kama unaenda na bwana yako. Kumbe ni vizuri mie pastor wenu nilikuwa itikia na bibi yangu. Amen. Kumbe ni vizuri unaikala karibu na bibi yako, unaingia na bwana yako mreception, juu sio wa kulomba, sio wa kulazima. Amen. Ulimtowea kitita, ulimtowea franga. Kama ni resimi na mimi nakuwa najivunia na bibi yangu, namwambia hapana, bibi yangu mimi sio wa deni, sio walisikia mama anasema yeye wakaweza kumfanyia kwa lebai. Simulisikia jana. Kama ishi lebai. Leba ile muda. Maana unalipa kidogo kidogo. Kwa sababu nichungie kitu. Siku naeneza tena unapeleka. Unaenda leo. Sasa sisi hatukuoa kuleba. Sasa kama tukuoa kuleba ni vizuri unakuwa fiere na bwana yako na unakuwa fiere na bibi yako. Amen. Sasa mwalimu, kama ni wewe utakala kwa bibi yako iko, kama ni bibi yako utakala kwenye bwanake iko, sawa.
Akuja hapa. Kumbe anapata
Nimepata mume dada.
Mwalimu Peter, na wewe umalize kabla mhubiri yasimama, nataka na wewe umalize kale karibu na bibi yako.
Uko mbele.
Nataka muikale vizuri. Unajua wakati mnakaa vizuri hata mhubiri naye anawaona.
Mfate.
Hapana kama mbele
Baba kwa ogopa baridi.
Amen. Sawa, ni hivyo nilikuwa nasubiri. Basi hata tayari walishamwombea mhubiri. Karibu kwa mama sasa nakuwa ni muda wako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa mbele za Mungu katika maneno ya Mungu. Inabidi tuanze na Baba, tunakushukuru, tunasema asante na shukrani. Tunaanza kipindi, tuanze pamoja na wewe. Acha Roho Mtakatifu atuonee huruma, tuzungumuze yaliyo yako, yaliyo yetu yapotee kabisa, kwa sababu hawa ni wanandoa wako. Tuendelea kuomba neno lako wafunike katika maongezi haya kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mafundisho yetu ya wanandoa wenyewe wanaishi katika hali ya upendo. Kuna wanandoa wenyewe hawaishi katika upendo, wanaishi katika maneno, manunguniko, kufarakana, kupigana. Kuna watu wa vile wako hivyo. Tunaanza na Mwanzo, kitabu cha Mwanzo cha mafundisho ya wanandoa. Nayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Misheko. Mimi ni Mkristo kabisa. Wao wanasemaka nina mke mmoja, nina mume mmoja. Sasa nani anakuwaka na wake wawili akawa Mkristo? Nasikia mtu akiambia mimi niko fulani, nina mume wa mtu mmoja. Sasa utakuwa wake wawili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na mimi nimeolewa kama nyinyi. Ndio hivyo sasa, majaribu mimi yalinitenganisha tu, lakini ninasimama kwenye msimamo wangu nikisubiri lenyewe Mungu atatokea, litokee. Kama Mungu anaona tuende mbinguni hivi hivi, tusirudishane, sawa. Lakini wewe ungali kwenye ndoa, pambania ndoa yako. Tunasoma katika Mwanzo 2 mstari wa 18. Hiyo ndio verse tunaanza nayo. 1:18. Sijui kama mic inasema nguvu
Pale.
hiyo. Unaenda kupunguza sauti? Oh. Beba hiyo. Wewe usomee hapa sasa. Wewe usomee hapa.
Ako.
La somea nalenga kamera. Ye kukwenda kukata ka somee hapo. Twende. 2 mstari wake wa 18. Tunasoma.
2 na mstari wake wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake.
Bwana Mungu akasema. Ndio.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye, wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akawaleta Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina.
2:18.
18.
Ile 18, ile 18 isome tu. Soma 18.
18 tu. Okay, asante. Mwanzo sura 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio.
Amen.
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 Si vema huyu mtu awe peke yake. Huyu mtu ndio Mungu aliumbaka. Huyu mtu ndio anaitwa mwanaume. Mungu atubariki. Wewe mwanaume uko mtu. Mungu alikuumba utakuwa na akili. Ndio Mungu alisema nitamuumba mtu kwa tumufanye mtu kwa mfano wetu. Ule mtu alikuwa ni mwanaume. Ndio mimi na wazaka. Kwa sababu Biblia inasema si vyema huyu mtu, mnanielewa, awe peke yake. Maana huyu mtu ndo mtu anaitwa nani? Anaitwa mwanaume. Ukisoma katika Mithali 6:31, Biblia inasema hayo maneno. Tuangalie 6, kitabu cha Mithali 6:32 inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unasikia kisa anaongea mtu anayezini na mwanamke, wanamwambia huyu mtu hana akili. Lakini mwanaume ni mtu. Mnanielewa? Mimi naongelea mtu hapa.
Mungu atubariki. Juu kuna watu wanakuwaka hawajielewi, wanaume hawajielewaki. Sikia namna Biblia inasema mtu aziniaye na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake, apate jeraha ya kuvunjiwa heshima, wala fedha yake haitafutika. Huyu mwanaume mwenyewe anataka nazini na mwanamke mwingine. Mnanielewa?
Mm.
Mungu alimuumba mtu. Na tukisoma vile vitabu vinaendelea kusema hivyo. Kuenda kwenye Waefeso na inasema mtu. Ukienda tena kwenye Marko na anasema mtu. Maana huyu mwanaume ni mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu mwanaume ni nani? Ni mtu. Tangu mwanzo makusudi makuu ya Mungu, ndoa ilikuwa kwamba mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Ndio ilikuwa kusudi tu ya Mungu. Mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Ndio Mungu aliumbaka tu. Hivi ngine unakutana mtu na wanawake wawili, wanawake watatu, inakuwa mambo ya watu. Mila ya jamaa yako. Mila ya kwenu. Babu yangu alikuwa na wanawake wawili, na mimi nitakuwa na wanawake wawili. Lakini tangu mwanzo Mungu aliumba mtu, aliumba mke, akaumba na mwanaume. Wote wawili alipowaumba akasema hao wawili watakaa mwili mmoja, tena wasiachane. Mungu atuhurumie. Leo hivi vya kuachana vinakuwa vya mapepo. Twende baba, usome 24. 24 ya Mwanzo. Ulikuwa 2:18. Soma sasa 21 ya Mwanzo 2:21 mpaka 24. Biblia inasemaje?
Mwanzo 21 hadi 24, 2:21 hadi 24.
Mwanzo 2
Na kwenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo.
inasema nini?
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Amen.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Mnanielewa sasa hapo? Huyu ubavu, kila mmoja aliumbwa na ubavu wake. Hii maika iko inatoa sauti. Kila mmoja aliumbwa ana ubavu wake. Na kama ni ubavu wako walitwaa katika ubavu zako, ule mwanamke muishi kwa upendo, muishi kwa amani, muishi kwa uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Mm.
Umpende naye akupende. Kuna kitu wanamke wanasababu kujua maisha yao. Hapo sawa baba. Sio tu pale. Kuna kitu wanawake wanakosa kujua katika maisha ya ndoa. Mwanamke anapewa mamlaka ya kubeba majukumu ya mwanaume na majukumu ya nani? Ya watoto wake. Mwanaume naye anapewa majukumu ya kumpenda zaidi ule mwanamke. Amen.
Amen.
Ukiangalia Petro, tusome hapa Petro wa kwanza. Tunasoma Petro wa kwanza 3:7.
Tusawe Biblia inasemaje baba?
3:7 katika kitabu cha Petro wa kwanza. Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
Mkae na kwa akili wale wanawake.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama
Hapo ndio tunakuwa tunaongelea. Tunasikia kuko neno yenyewe iko hapo. Iko kwa wanawake, si ndio? Aseme mwanamke atatii mume wake, si ndio? Na kumheshimu, si ndio? Hapo anapo anasema kaa na huyu mwanamke kwa akili na kumupa nini?
kwa akili heshima,
Kumbe mama naye wanaweza wakampa heshima. Mnanielewa? Hapa tuko tunachokonola mambo yenye inaandikwa mu Biblia. Juu mtu anaweza kusema nikuheshimu kunini? Wewe si mwanamke tu, lakini Biblia inasema hivi. Huyu ukae naye kwa akili. Tena umupe heshima. Juu hautakuta mke wako mjio uanze kumtukania watoto. Hautakuta mke wako anakaa unaanza kumtukana mbele ya watu, unamkosea nini?
heshima,
Adabu, unamkosea heshima. Twende baba.
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Ndio.
Amen.
Mnanielewa? Hauwezi ukaomba na ushakwaza ndoa yako. Kaa hapo hapo mwenzako anakuambia hapa hapa. Hapa hapa mmere shifu. Usiende mbali. Rudia hapo na urembo wako kaka. Njoo. Njoo hapa, hapana kule. Tendo tunakuita.
Ni bwana yako
Tuko hapa kila mtu na mume wake.
Haiko bwana. Haiko bwana.
Maana yake iko mume wako. Huku hapana pale mkataze huko kote. Huko. Hapo napendeza tena unavala mshono mzuri.
Amen.
Panga kiti vizuri, mama mrembo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unapenda unakimbilia bwana wa watu. Huyo ndio wako panana naye mpaka eleweke. Pambana hapo hapo, ukimwacha hapo atambee. Unaona kama anapendeza na koti. Wewe mwache tu. Wengine watamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tunasoma verse, tuko kwenye Wakorintho wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 7. Ndio nasema ukae na huyo mwanamke kwa akili. Tena umheshimu huyo mwanamke. Lakini mwanaume wa leo hawajui siri. Wanajua kama mwanamke atakupenda na mwanamke atakuheshimu. Atakutii na atafanyaje? Na atakutii. Walikuwa wanasema kuheshimu na kutii. Bakasema mwanamke anaweza akakupenda na akakuheshimu. Mwanamke hawezi akakutii na hajakupenda. Mnanielewa baba? Kama mama akakupendi utakufa. Utakuwa unalala unalia kitanda usiku. Ataona kwambia pumzi yako inanuka, geukia kule. Andiko miendeleo mimi mwanamke gani? Ah, wewe unanuka kanuka. Mimi nanuka nini? Juu hakupendi. Lakini kama mwanamke anakupenda, hata unanuka huko siku mbili auoge, atakuogesha. Sababu mapendo yapo. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Juu verse ya wamama iko kwenye Tito 2 mstari wake wa 3 iko pale. Inasemaje? Mama naye angetusomea hiyo verse juu tulikuwa tunasoma vya wanaume. Wanakuambia mke wako usimkosee adabu, umheshimu kama vile ubavu ya ubavu wako. Mwanaume na kuna mwanamke na wanampatia maneno ya kusema. Naona Biblia dada. Wewe kiongozi mkubwa sasa wa mama hana Biblia. Mwenzako Biblia yake iko hapa, macho yake ina nani? Wewe chukua sasa ile ya mwenzako usome fasi yenu ya mama. Chukua ile ya mwenzako. Haujui kusoma? Mama yake wewe ni Mwingereza tu. Mdada nao hujui kusoma. Patia dada. Uko na yako hapo?
Hapana.
Ah, bati mama atakupatia. Biblia inasemaje? Soma dada.
Tito ngapi?
Tito 2 usome mstari wa 3.
Nasoma kitabu cha Tito sura 2
Ungepita tu hivi usomee huko. Wewe ni mama, ni mama ogopaki. Ukiona mama anaogopa ni mpagani. Mama anakuwaka 4.
Wamama washindwa. Debora akasema na mimi ndakuwa muamuzi, akabeba inji miaka 40, 410, akawa kiongozi. Mama ashindwa. Soma dada.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Na Biblia inasemaje?
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu.
Wazee wa kike wa utakatifu. Wazee wa nini? Wa kike.
Wazee wa kike
Si wale wazee wanakuwa na lugha. Wakiwa mchawi atafundisha wale wa vijana uchawi. Twende.
wasiwe wasingiziaji,
Hao wazee wa kike wasio wazee wa kusingizia.
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi,
Basi kwa wanalewa. Mnanielewa? Mimi si niko hapa niko nafundisha. Inabidi nifundishe hao vijana matendo mimi naishi. Nikiwa mchawi ndawafundisha vya mubaya, si ndio? Lakini ndawafundisha matendo mazuri ya kiroho. Twende.
bali wafundishao mema. Amen.
Niendelea sasa fasi yenu.
Tunasoma ine yake, ili wawatii wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Amen.
Ananielewa baba, mnasikia? Manake mwanamke atakupenda. Mwanamke atajali watoto. Mwanamke atakuwa na kiasi. Mwanamke atafanya kazi nyumbani kwake. Mwanamke atakuwa analewa, analala, ndio aishanukia kwa mwenzake. Manake wewe ulienda wao mwanamke ana kiasi. Aisha langua, analangua maneno yenyewe iko yako. Yenyewe iko yake, maneno ya jirani. Huyo mwanamke haiko mwanamke mzuri. Banakwambia tuwafundishe wanamke kutii, wapende waume. Kwanza apende mwanaume. Akikupenda mwanamke, utakuta viatu amekupangia vizuri, manguo amekuwekea vizuri. Amen.
Amen.
Utakuta chakula kiko hapo, hataki akukua sana kupenda. Lakini kama mwanamke anakuchukia, Mungu atusamehe. Hata taka hata kusikia. Utamwachia fanya hivyo, nakwambia mimi nilisinzia. Suna mikono miwili, hakupendi. Lakini kama mwanamke anakupenda, hataki ukasirike. Mume wangu akasema, baba yenu hataki vikwazo. Mtoe hivyo hapo. Sitaki baba yenu akasirike. Mwanamke anakupenda. Anapenda na watoto wake. Anaenda, anajua kama ndarudi haraka, watoto watakuta wanalialia. Mungu atubariki.
Amen.
Atafanya kazi ya mikono. Amen. Ndio ule mwanamke wanasema umuheshimu.
Amen.
Uheshimu kama umekuta mama wa hivyo. Mpe kale kaheshima kake tu. Azidi naye kukupenda zaidi. Kitu kinatumaka watu wanakatana upendo. Maneno, vikwazo. Vikwazo vinapozidi katika ndoa, upendo unakatikaka. Hii siri niwaambie. Ukiwa baba wa kusema sema, mama wa kusema sema, unakataka upendo kati yako na mume wako, kati yako na mke wako. Wakati unazidi kumtukana, na ndio wakati ule upendo unazidi kutoka. Wakati unazidi kukwaza mume wako, ndio wakati ule upendo unazidi kuwa mbali. Ukaone wakati unakuja na roho iko nzuri. Unaingia nyumbani, unakuta mwanaume, unakuta mwanamke hakufanya vyenyewe vinakupendeza. Ulikuwa na kitu au muoneshaki. Unakuwa tu unaweka pale. Lakini ukitoka kule na makuraje, uko na roho nzuri, hiki ndaenda muonesha mke wangu. Ukifika tu unakutana kila kitu kiko mbaya, chakula hana, hakuna. Ukimuuliza na kuna kia, anasema kando huyu sasa nilikuwa nataka nionyeshe hivi. Na mtu anaviacha. Mungu atuhurumie. Lakini neno la Mungu linakufundisha, linanifundisha. Wewe mwenyewe uko kwenye ndoa leo, ndoa yako uiweke ama upendo. Ndio kitu kikubwa, iweke ama upendo tu. Hata mwanamke ni kibaya, kipende, kipambe, kivalishe kiwe vizuri, kitakuwa kizuri. Mdunia hakuna mwanamke mbaya. Na mdunia hakuna mwanaume mkali. Yule mwanaume angekuwa mkali, Delila angeweza Samsoni. Mwanaume ukamubembeleza ukamjulia tumbo.
Ukamjulia kitandani, ukajua kuongea naye, kumpangia mangogeze vizuri, unambeba. Basi akili naenda. Mwanaume anapenda wako kwa sababu wewe ndio unamwachilia. Leo wanandoa mingi wanalalaka saa vile mtoto na mtoto mwenzake. Mtu anakujaka anakuja anachukua yake mto, analala anashtupa kule. Huyu naye anachukua yake anashtupa kule. Sasa wanakuwa wakutanane, ndio wanaanza kusogea huko. Mlifunzwa na nani? Havikuwaki. Lakini kama ndoa ya kweli, mtu akilala na kupatia mwenzake wanasinzia. Haitakiwi kwenda kuambiana msogelea kwa mtoto unakalaka kule, baba analala na mama. Lakini unakutana watu wa mingi anaenda kamata mtoto na mweka katikati. Mtoto ndio alale katikati, kwa mnalaanisha mtoto wa watu, mnaweza mkamponda mkamuua. Mtoto alalaki katikati, mtoto analala mwishoni, mama ndio analala katikati. Mama iko saa vile mnaonaka nguruwe ananyonyeshaka mtoto. Unaona kisi nageukaka? Ndio si mama alivyo. Mama anageukia mtoto, mama anageukia baba. Ndio unakutana mtu akizaa alikuwa na upendo sana, wangali wapya wapya, wanabebana wanabebana. Akizala katoto, upendo wa mwanaume unapunguka. Kila saa katoto. Katoto kanalia. Hajali mwanaume atakula, hajali mwanaume ataoga. Unanielewa? Amen. Jina la Bwana barikiwe. Hajali mwanaume ataoga, hajali mwanaume kama atakula. Iko tu na katoto kanalia, katoto kanalia. Saa ya kula chakula ya chumbani. Mke wangu nakutafuta. Sinaona niko na mtoto wewe. Wao ni na mtoto wewe. Huyo mtoto wangu anaanza weka mbele. Sasa nisiweke mbele. Sasa mtoto alie. Upendo unaanza kukatika. Mungu atuhurumie. Kama mko vile muache. Muache kabisa. Ukikuta mtu kama bajazaa, bangali wa mpya mpya bangali na kamimba, analianaka, baba kachai, baba tulale, mnaamuka, amka twende. Ndio kazi ya nini? Ya banani, ya wanandoa. Bakizala katoto. Mama anaanza kuwa akikasirika tu, katoto nakaweka katikati. Mtoto wa nini hapo? Samani hapo hapo.
Amen.
Mungu atuhurumie.
Huruma.
Wewe unakasirika unataka kuweka mtoto katikati, nani alikuloga? Vikwazo havifuatani na kitendo cha ndoa. Vikwazo viko mbali sana na chakula ya chakula ni chakula kikile mnawazaka ni muza. Kile chakula mnapokikula mnakuwa kama malaika wako na waangalia. Na wanaenda mbinguni, wanaenda sema bali watu wako vizuri, wako nakula chakula chao vizuri. Tunaona kitendo kile ndio mnafanyaka mmekasirika. Mkibebeshana mamimba kwa ile saa, mnazalaka mtoto wa kulialia, mtoto wa kuvimba vimba, katoto akachekake. Aka katoto ni zalaka, akachekake. Mlifanya kitendo cha ndoa mlikuwa mnavimba, mlikuwa mnacheka. Amkufurahia. Sasa katoto kaliingia mwa ile muda, katoto kako na hasira ya hali ya juu. Kitendo cha ndoa ni chakula. Hawakipimanishaki na vitu vingine. Ndoa zenu zikipona, kanisa linapona. Amen.
Amina.
Ndoa zikipona hamtaachana, mko mnaachana achana. Lakini kuna waambia hivi, kuna hasara tano ya kuachana. Wewe ujuwake, hasara tano ya kuachana. Hasara ya kwanza, kunaenda mwacha mke wako. Unasema namwacha huyu. Utakaa, hautaolewaka na hautaoaka. Na utasumbuka maisha yako yote. Hata unaleta mwingine mwanamke. Ukisikia wanahubiri kwa watu waliachana, wewe unajuta. Unasema mimi ndo nilioa mwanamke mwingine. Wakisema wandugu, watu wasio naachana, unakumbuka ushakaachana, ushakaachika. Hasara moyo yako haina amani. Hasara ya pili, wale watoto. Wewe unaachika. Unaacha wale watoto wanawakia wanahangaika unaolewa. Na baba naye akabakia kula kaoa. Wale watoto kusema baba pende. Baba ndio baba ametutupa. Mama naye pale tulee na anatuacha. Hautapataka upendo wa watoto wenu. Kuna mmoja alinishuhudia akaniambia hivi, mama yetu alitoka.
Kama alitoka na watoto kama wanne. Bale watoto wakaja nao. Mwingine baba akaja akamuoa. Bale watoto akawashika kama bake. Bale watoto mpaka hivi wanaeneza miaka, wanakimbilia miaka 45. Bale baba kubasha kuwa wanaume na wako na pesa. Ukiwaambia baba yao mwenye alibazaa. Mungu atuhurumie. Wanza sema funga mdomo aturujie baba. Si ni hasara kwa hiyo baba. Banasaidia ule baba mwenye alibeba mama. Mungu atusamehe. Wewe utaona unafanya vizuri kumtupa yule mwanamke na wale watoto. Unapata hasara ya kutokupendwa na watoto. Utajutaka. Mtoto akizajua kweli umetupa mama yake, ukaoa mama mwingine, hata kupendaka. Hii niko nawaambia. Hata kupendaka maisha yake, hata kupenda. Hawa watoto bashabakalisha. Yaka mama akasema nisisikie yake mnaniambia habari za baba. Angetupendaka, hangemwacha mama tulelewe hivi. Mpaka tunakuja lelewa na mama na baba huyu. Na majina zao ziko kwa ule baba. Ndio jue kama hasara sasa yenyewe baba alifanya. Watoto wako wa kwanza. Sasa leo tukisema kama kula alienda nahangaika kama kupataka mtoto wa kiume, sana juta. Ndio maana ndoa ni kuipambania tu. Tuko pamoja. Na neno lingine la tatu, hasara yenyewe unapataka maisha yako. Ukiachana na mwanamke wako wa kwanza ama mume wa kwanza, upataki mwanaume wa kukuridhisha kama ule wa kwanza. Unakutanako huko kwenye maisha mabaya tu. Ule mwanamke wa kwanza na mwanamume wa kwanza na kuwaka namba Mungu aliwekaka. Mtaridhishana, mtaongelea pamoja. Hao wengine wanaenda bebana nao. Mbingu naikosa. Mungu atusamehe. Amen. Na mwanamke unaenda leta ni hasara tu. Na wenyewe watakuona kwambia uliacha wewe mwanamke. Mbona sasa watimizi malengo? Unapata hasara zenyewe ungepata maisha yako. Mungu atuhurumie. Amen. Mwanamke wa ingine hasara utapata. Ule mwanamke hata kuwa mvumilivu kama mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa kwanza anakuwa mvumilivu sana. Kuna mengi anavumilia, anavumilia umaskini wako. Hamna pesa anapambana hivyo hivyo. Lakini ukishapata tu hizi unamtupa. Unasahau mwenyewe alivumiliaka. Unaenda leta sasa mwingine, ushapata kashoshosho, mwenyewe uko juu juu unatembeaka, unawaza kama huyu habuendaki chooni, mavi haitokaki huko. Ndio nasema kama aka ndio karembo, aba maisha zeheka, ushamjekesa maisha kuisha kwa vikubwa, lutumbo lushakajembuka kwa sababu ya kubeba mamimba na maziwa ishakashuka juu ya kunyonyesha, unasema omwe kale kakangali na maziwa maivi. Mungu atuhurumie. Hakuna mtu angezeka kama angezekeshwa na mwanaume. Maziwa ya mama yanashuka juu ya mwanaume. Juu mzalisha kaanza nyonyesha jiwa likaanguka, liziwa likaanguka. Buyana bukaisha. Naanza kusema naye maziwa yake onekane, hata anunue kifunga maziwa uweke, ndio na yeye aonekane na maziwa nasikia. Lakini nani aliangusha? Nani? Sio wewe bwana. Wewe baba wewe. Amen. Sio naweza sema kale kadogo kadogo, angalia maziwa. Mwenzako kuna maziwa, si wacho ulituma inashuka. Mungu atuhurumie. Kuna watu wanatukana naka hivyo, mandoa ziko amo shida. Mnaona kama nyumba ziko hivi, kuna majaribu katika ndoa. Kwa kingewacha basi mtu akona mchungulia mwenzake kila mungesikia maneno inatokaka kwenye vitanda. Bimaziwa vyako vya kabambe kabambe. Si wacha ulituma vinakuwa vya kabambe. Nilikuwa leo niko na maziwa wangu wapata hapa. Sasa kufika kwako vikaanza nenepa. Nikaanza kuanzisha na watoto vikaanza nenepa. Mungu atusaidie. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke mvumilivu. Usimwache hata na tabia zake jameni. Kila mtu anakuwa na tabia. Hakuna mwanadamu nyako wake na tabia. Kila mtu ana mkono wa kuume na wa kushoto. Unafanyaka mzuri kwa hii. Hii naye anakia fanya mabaya. Ndio nakwambia ndoa ijengwe kwa msamaha. Tukoseane na tujenge. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna vingine. Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Hasara nyingine unapata, hutapataka uzima wa milele mpaka kufa kwako. Hautaendaka mbinguni. Hautapataka uzima wa milele mpaka unaingia mkaburi. Tunasoma 19 ya Mathayo. Mstari wake wa 4 na mpaka wa 6. Inasema je? Biblia inasema je? Mathayo 19 mstari wake wa 3, mstari wa 4.
Mathayo.
Somee Biblia.
19 mstari wa 4 katika kitabu cha Mathayo, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
Mnasikia kisi banaendelea kusema ule mtu. Baba, mnanielewa? Banaendelea kusema ule mtu habayamwacha. Mungu atubariki. Mnanisikia? Banaendelea kusema tu ule mtu atamwacha baba na mama yake. Ndio maana nilikuwa nawaambia baba, mngejielewa. Sawa? Hamngekuwa mnaweka wazazi mbele kuliko mke wako. Biblia inakwambia mtaachana na wazazi, mtaambatana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke njoo wako. Huyu mwanamke njoo anakuwa baba yako na mama yako. Huyu mwanamke njoo mnaamka naye na mnalala naye. Haujakuja usiku, yeye Aisha jua mama yako hana tena habari. Anaanza piga simu, baba fulani, mbona siyakuona usiku huu baba? Uko wapi? Ni nani huyo anauliza? Ni mwanamke. Mama yako tena ajui. Amen.
Amen.
Tunaelewana? Ndio maana mwanamke umpende tu.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikukuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akioa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Amen.
Mungu atuhurumie. Amen. Unasikia kama balimpelekesha Musa. Batu wa Mungu anashikilia kwa hii vesi. Baba tuongee na mama. Mama anasemaka hivi. Asi walisema tuachane kwa njia ya nini? Ya usherati, si ndio? Sasa huyu mwanaume yeye hakuwaka na sheratika. Kwa nini hii vesi ulisema hivyo mchungaji, utaacha mke wako kwa njia ya usherati? Wewe mwanaume husheratikaki. Na wewe wakuache kwa njia ya usherati. Niwaambie kwa nini Yesu alisema hili neno. Nikufunulie siri. Yesu alisema hili neno kwa sababu mwanamke alikuwa anakamatiwa kwa usherati, walikuwa wanamuua. Wanampiga mawe. Wakimpiga mawe anakufa, wewe unabaki unabakia unafanya nini? Unaoa. Kumbuka ile wakati walikimbizaka ule mwanamke, wanamkimbiza na mawe. Anakia anakimbia mpaka mbele ya nani? Mbele ya Yesu. Wale wanaume wanakuja na majiwe wamuue. Sasa ule mwanamke wakataka wamuue, kaya alikuwa mwenyewe. Ule baba walikuwa naye alikuwa wapi? Mnielewe niko nazungumzia. Juu watu wengi wanasema hivi, Yesu alisema hivyo tuachane kwa njia ya usherati. Unaelewa maandiko vibaya. Mimi nataka nikueleweshe. Mimi nauliza huyu mwanaume yeye alikuwa wapi wakati waliwakuta wawili? Huyu mwanamke anakuwa wanamkimbiza na mawe, bamuue, wamemshika ukoni, bamuue, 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 wamemshika ukoni. Sana anakuja mbele ya Yesu, anaanguka miguu ya Yesu. Bali nao wanakuja wanataka muue, Yesu anamwambia nini? Sasa huyu hapa alifanya usherati, alikuwa na zini, alikuwa na mwanaume alikuwa na zini. Tunataka tumuue.
Yesu aliwauliza hivi, mwenyewe atataka kumuoa wa kwanza, mwenyewe hayawahi, mwenyewe hajui kama hayafanyake uzinzi, yao wa kwanza kupiga jiwe. Akajiandikia yake akusema kwa neno, akakuwa anaandika mwenyewe hayawahi zini au wa kwanza kupiga jiwe. Kila mtu anasoma anakuta anatoka nje. Akakuta wale wanaume wote walishaka zidi, wakatoka nje. Yesu akamwambia yule mwanamke, wewe usifanye dhambi tena. Leo umeponyoka, juu niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Lakini singekuwa hapo kama hivi ushakufa. Lakini mimi najiuliza yule baba yeye alikuwa na zini naye alikuwa wapi? Juu amri inatolewa kwa amri mbili. Amri moja inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usiache mwanamke mzinzi kuishi. Ndio amri ya Musa. Bakaacha mapapa. Sasa wewe mimi naona banafata ile amri yenye Mungu alilaani mwanamke. Aseme na kuongezea uchungu, utazaa watoto kwa uchungu na tamaa itakuwa wewe, tamaa yako itakuwa juu ya mume wako. Maana yeye ndio atakuwa wa kutamani mwanaume. Ndio venyewe mimi nilijifunza kidogo tu kwa akili zangu. Juu alimpatia mwanamke awe na tamaa nyingi. Sasa ile kumpatia tamaa nyingi, Mungu tena kaenda kamata kaibu kahaya akapatia mwanamke. Mwanamke hawezi tongoza. Lakini yeye ndio alimwambia awe anakuwa na tamaa juu ya mwanaume. Amen. Na tamaa yako itakuwa juu ya mwanaume wako.
Amen.
Sasa hiyo walifuata hii verse, wanajua kama mwanamke akijizuia hawezi kazini. Ndio kazi ya mabibilia. Kumbe kwa sababu kujizuia bamuue aliangusha mwanaume. Na ni kweli mwanamke akusema na kuvizia. Unaenda hata huko Mkristo wa namna gani? Unaenda kana mke. Mungu atusaidie. Ya mwanamke atongozake. Atakuwa kuvalia vituko. Kila siku karibu yako na kugusagusa. Sima mko wa kinyozi. Uko na nyoa, yeye anaanza leta nyingine maongezi. Yuko na mnyoa anaanza zilembua, analembua macho. No tamaa wanaume haikuwa mbali na kwa karibu karibu. Uko na mnyoa anaanza kupandisha nguo, anafanya kwanza hivi ili wao akuvute tu akili zako. Ukiona mtu wa vile kwa mwanaume juu huyu ananitafuta. Mungu atusaidie. Ndio maana wakasema kumbe wao wanawaua juu maana mvutio wa kuvuta wanaume. Mmenielewa kwa hiyo swali? Si mnaulizaka kwa nini balisemaka wawafukuze kwa njia ya usherati? Si wa kuwafukuza kwa sababu akimuoa ule mwanamke, ule mwanaume atabakia naoa. Na akabambia kwa sababu ya hukumu ya mioyo yenu. Lakini Mungu aliumba mwanaume. Akasema msiole, msiachanake. Kwa sababu ya hukumu ya mioyo yenu, Musa akawaambia hivyo. Mlikuwa mnampelekesha, we Musa weye, kwa nini unaleta amri kubwa kubwa? Sasa akawaambia basi kama ni kwa njia za usherati, muachane kwa talaka. Lakini Mungu, yeye anasema lakini Mungu aliumba. Amen.
Amen.
Aliumba mke na mume. Hakuumba watu wawili. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Mm.
Tunaendelea kusoma hapa kuhusu mwanaume juu ya kuacha mambo ya usherati na kuiga. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa kwanza. Tuko kwenye mafundisho ya ndoa, yaani wanaita couple, namna unaweza ukajenga ndoa yako kwa akili timamu. Inasema je baba? 7 mstari wa kwanza.
7 na mstari wa kwanza. Soma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kwa habari ya mambo yale mliyoyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Teremke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Kwa habari ya mambo yaliyoandikwa, Mungu aliweka mtu asio wake. Na ndio maana aliumbaka nini? Aliumbaka Adamu tu. Sasa alipoomba Adamu, Alimuumba na tamaa. Kumawazo. Samahani, kwa mawazo alimuumba na tamaa. Mnanielewa? Mungu yeye hakuwa anapenda mtu akae na mwanamke, lakini akaona huyu wanadamu nachemuka. Kama angekuwa na tamaa hangezala Kaini na Abel, si ndio? Si tamaa ndio natuma watu wanazaa. Mimi niko nasema kwa mfano, nasema tu kwa akili zangu, kwa tafsiri zangu. Aliona Adamu mwili inahitaji. Akaona Adamu yeye anaangalia zile nyama mbili, hawa wawili wako wanakutana wanafanya kitendo cha ndoa. Sasa alikuwa anawaona. Akiona vile anajikuta iko mwenyewe. Mnielewe nani nazungumza. Akasema huyu naye nimpatie msaidizi. Atakuwa anamsaidia kwa hii mwili. Mungu atusaidie. Mnanielewa? Ndio akampatia huyu mwanamke. Na ndio Biblia inasema wakajuana wakazaa mtoto. Wakazaa Kaini, wakajuana wakazala ule Abel walioua. Hangekuwa na tamaa, hangejua. Na mimi nakwambia kama mtoto wako amekuwa, umezaa mtoto na kwaka kavulana. Pengine unakwambia kama kavulana kama kamekuwa. Ukiona kanaamka asubuhi mwili imevimba, kama ni kavulana katoto kiume. Unaona kanasimama mwili akatotoka kwangu. Kama unaona katoto kako kanaamka kako tu hivi kanaanguka chini. Naangalia, baba fulani, akatoto akasimamaki. Nikikaogesha kanakuwa tu hivi, mtoto ni mgonjwa. Mnanielewa nini nitaka kusema? Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Sasa Mungu naye alikuwa anaangalia na anaona Adamu anapoamuka mwili umesisimuka, lakini hana mwanamke, hana msaidizi wa kusaidiza ile mwili. Ndio Biblia inatuambia seme tangu mwanzo Mungu alikuwa amemuumba mwanamke asimguse, mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa ya usherati akaumba mwanamke na mwanaume mmoja wawili. Kila mtu soma
Na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
na mume wake mwenyewe, na mke naye awe na mume wake mwenyewe. Si chungu ya kuchangia, si sufuria ya kuchangia. Mnanielewa? Mwanaume anakuwaka na mtwangio yako. Hiyo mtwangio usibebe kwa mwanaume mwanamke mwingine. Hii kinu yako, kinu kia mume wako, yeye peke ni mwenye kinu kyake, anawekaka kama ni nini ataweka mule, kama atatwanga nini, kama ni kalanga, kinu ni kyake, kisiende kwa mwanaume mwingine.
Mwingine.
Ndio Mungu aliumba. Mungu mnanielewa? Lakini wako unatoka hapa unaanza kwanza twanga huko, unamaliza kutwanga unakuja kwa mke wako wa ndoa ushatepeta. Unalala wiki haugusi mwanamke. Maana wewe unakuwa mwanamke wanakuwa mwanamke wawili. Mungu atuhurumie. Linda moyo mwili wako. Ni nani? Ni dawa ya mke wako, naye mke wako ana dawa yako. Basi ndio Mungu akaumba kamaliza. Twende.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Mwanaume afanyeje? Ampe mke wake nini?
Haki yake.
Haki haiko pesa. Inaweza kuwa mko mnachangia na pesa. Vyote viko ndani. Lakini haki ya kwanza ni mwili wako. Unanielewa? Hii mwili yenyewe uko nayo wewe mwanaume ni mwili ya mwanamke. Akikwambia sasa anza vula, anaanza kuvula, usikatae. Anavua, anaweka nguo moya moya pale, anakunyanyua na kuogesha, anakunyanyua na kupaka mafuta, mnalala. Mwili ni ya mwanamke. Mwili ya mwanaume ni mwili ya mwanamke ni ya baba. Lakini hawa wanaume hawajuaki kitu kitu. Ndio mtu mmoja alienda zalisha mama mmoja tumbo, lakini nywele huku chini zinajana. Ndio akamuuliza mume wako kazi yake nini? Anatupilia tu mke wake. Mtu akishakuwa na mimba kubwa, hataweza tena kujinyoa. Mnanielewa? Sasa waganga wakamwita yule mwanaume, sasa wewe kazi yako ni nini? Sio ni mke wako. Sasa unatuletea hii shamba tena ndio tuinyoe. Ndio kibaya cha wanaume wa mingi bako hivyo hivyo tu. Mimi nakuwaka huko nani? Si ni kazi yako. Mwenzako ashakuwa kuebea mtoto mtumbo. Tumbo ishakuwa kule. Ataanza jiona tena kunyoa huku chini. Na tumbo isha sukuma.
Akose palilia.
Twende.
Vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Hivyo hivyo na mke naye ampe mumewe haki yake. Hana ruhusa kukataa kitandani. Biblia inajikatalia. Mkikwazana, Msabuleni watoto. Kitandani hakuna vikwazo. Ndio Biblia inasema hivi. Wewe useme nguo aninunulia nguo vikuhusu huko nje, lakini kitandani haki yake anahitaji. Anapatia kama kwa anaima wakwetu na mimi namfungia miguu, unalaaniwa mbingu hautaingia. Wewe aime wa kwenu, mtu kanane kule akupige, mmalize kupigana muogeshane, muende mpane hii dawa yenyewe Mungu anasema. Usipoipana mwanaume akaanguka, Mungu anakudai.
Energy.
Usiipane mwanamke akaanguka asema hivi mwili nawaka na ni mchana, naona kana pia nitembelea niingize haka haka. Maana yake unaangusha nafsi ya Mungu. Usiwakie na mkanisa mtaimba ndaomba utaimba nini? Wewe uende tu mtu mmoja kufukuza na ukaende jehanamu. Juma umeshaangusha mtu wa Mungu.
Ndio.
Hiki kitu kinatuma watu wanaanguka sana.
Zepataire.
Mke hana amri juu ya mwili wake,
Hana amri. Hauna amri ya kusema mimi nakatala saa hivi. Wenyewe wanakatana naka saa hivi wanaanza angaliana.
Amina.
bali mumewe.
Mke hana amri juu ya mwili wake, mbali mwili ya mkeo, mbali mumeo. Mwili ni ya mume. Mimi nahitaji saa hii usitoke hapo, tunaingia chumbani, unafunga mlango. Ndio kazi ya kiroho, ndio venye Mungu aliumbia. Ndio zani niliwaambia watu, ndio raha ya dunia. Ndio mtu akikwambia mie nilikufaka bila kula raha ya dunia. Nilikufaka. Ndio raha ya dunia, kitendo kia ndoa. Hakuna pesa, raha ya dunia ni kitendo kia ndoa kia Mungu aliumba. Tunaelewana? Tuko pamoja kabisa.
Ndio.
Mkitimiza hivi mtaishi raha. Mtakuwa mnalamka mnacheka. Ukaone siku mwanamke anakataa mume wake kitandani usiku. Anaamka asubuhi. Asira kama ni mwalimu wa shule atapiga mtoto. Upona na kukanyaga. Asira yote iko kichwani. Akili zake haziko sawa. Kama anaingia kwenye kampuni, hizi kazi za kampuni haiko sawa. Maana yake anamjibu yeye anajibiana mubaya. Kule kwenye ndoa wamemvuruga. Mwanamke amemvuruga. Tunaelewana? Tunaona kuwa kama ni mwe mko mnanyoa. Unaona anaanza kata mtu wa watu, unaacha kunyoa unaanza mkata masikio. Juu akili zako hazipangiki.
Haziko tena.
Ndio maana kama unakwazana kule kwenye ndoa, we kaa tumwambie mke wangu sitaenda na kazini. Tukae tusipate chakula. Hakuna menda tumika. Ndaenda haribu kule. Akili zangu haziko sawa.
Alikosa energy.
Amen.
Amen.
Sababu kila mtu ana dawa ya mwenzake. Dawa yako ikikukoroga basi. Ndio maana mlioana mpendane tu. Vikwazo visiingilie fasi ya kitendo cha ndoa, visiingilie, biwe mbali. Amen.
Amen.
Twende baba.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake mwenyewe, bali mkewe.
Hauna amri. Tena wanaume wanakuwa na matatizo mwalimu. Mwe mnakuwa na matatizo. Mwanamke anakuambia baba mume wangu, asema na wewe ushakuwa na tamaa ya mingi, niache. Mwanamke jua anasikiaka haya, anakaza tu roho.
Nyimbo zinaanza asubuhi.
Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Anaona hajaishia. Anaenda kusogea sogea sana. Unamsogea sogea aje na unaona na jasho iko nyingi hapo. Sogea kule kuna niweka joto. Kumbe anamsogea ili amtimizie haja ya ile mwili. Lakini wanamke wenyewe hawana akili. Mnazidiwa na bamalaya. Sogelea. Unamwambia ndakulea tu. Basi ni wangu. Unanishema wapi? Lea eh.
Amen.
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 Si baba nje unaona wanafanya nini? Ba nje wana mambo mengi. Wa nje kwanza mwanaume aubake mwenyewe. Ashajua kama ni mume wako. Anamvuta limoyo, hautamuonaka.
Ndio.
Anaenda hata kile kibaseni kikubwa anaweka sabuni.
Amen.
Papa, hapana kuoga mwenyewe, naona uko sawa. Na iko sawa. Anaingia mule, anamuogesha. Mkumuogesha anampiga na kabisa. Huku na kichwa kizuri. Yeye mwanaume mwanamke anasema hivi. Na uko na mwanamke wa nyumbani anasema hivi. Na uko na kichwa gani? Angalia watoto wako wote wanakufanana. Kichwa lako lako libaya, angalia kwanza lipua yako watoto wako wanaona waharibu. Lakini yule mwanamke wa nje anasema, huko na lipua lizuri. Anajikuta wewe ndani hujamwambia ana lipua lizuri. Ona mguu wako, uko na makucha kweli. Uko na vidole mzuri. Lakini mwanamke anasema hivi. Mwanamke wa ndani anasema hivi. Naona vidole vibaya, angalia miguu. Na wewe walikumbaka mbaya. Sasa yule wa nje anasema, kuna miguu mizuri kweli. Anapakala kwanza mafuta anamaliza, anamaliza kumuogesha, anamnyoa, anamlalisha, anampiga piga bizu, anacheza, anamchezesha. Yeye mwanamke haja, mwanaume hajaji, yeye anafanya kila kitu.
Unaenda kutayarisha shamba ilishavuniwa.
Lakini wewe Huko tu na manguo wako unataka jivu. Kuna mwanamke anaenda vula asha kwa kitandani, anachingiza mshuka. Mwanamume hajuaki mwili ya mwanamke. Aibu, toa hiyo ni mwili yako. Toa nguo chumbani, kaa ucha hiyo, au akija umkaribishe. Hakuna kwenye utakulia raha ya dunia, ni hapo hapo tu. Kesho akifa bakia mjane, mimi ndio bakia mjane. Unaanza ona mwenzako anacheza na mke wake na mume wake, unaanza lini? Wewe cheza naye ungali naye. Twende baba.
Amina.
Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda,
Watu wako nakatalana vitandani. Msinyimani msio mmepatana kwa muda. Walikwambia mtanyimana pesa. Haziko pesa. Msinyimani msio mlipatana kwa muda. Muda gani baba?
ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena,
Shetani asije
Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
akawajaribu. Amen. Kiasi kwenu.
Amen.
Mungu atusamehe. Basi unaweza kwa kaa yako. Msinyimane msipokuwa mmepatana. Mtapatana kwa kusali. Mume wangu niko na maombi, tunaanza kesho. Kama utakula mboga yako, kula leo usiku wote. Kesho mimi naenda kwenye mafungo. Ndio mwanamke anaongea hivi. Lakini uko naamka asubuhi, baba fulani mimi naenda kesho, leo tunalala kule kule. Unalala wapi? Kule kule kanisani. Kule na sasa ukipita. Ukipita hapo hautarudia mwa nyumba. Lakini kama mwanamke wa hekima, uko na mume wako kila siku. Mtafanya maombi tuseme Ijumaa siku ya 5. Basha batangazie anza kesho. Ijumaa tuna maombi. Siku ya 5 mume wangu tuko na maombi. Ukifika Jumatano unamkumbushia. Siku ya 3 baba, unajua nilikwambia Ijumaa. Siku ya 5 tuko na maombi. Ikifika Alhamisi siku ya 4 unaambia unakumbuka kesho. Kesho kunakucha. Wewe usisinzie sinzie, lamuko kule mboga yako. Usianze kuniambia asubuhi na mafungo na kataza juu watu wakifunga wanafunga vyote. Hii ni chakula inahesabiwa mu Biblia. Mungu nakamata kama ni kitu kia rejareja tu. Ni chakula tena mbingu. Mimi nishakaona Mungu ananionyesha nikashangaa. Nilikuja nikalala, niko kundoto. Na kia una malaika ananiambia twende. Nikaenda ingia mnyumba ya Mkristo mmoja. Nikasimama. Kaniambia simama hapa karibu na kitanda. Tukasimama na wale malaika hapo. Huyu mwanaume anaambia mke wake, geukia huko. Mwanamke akafanya, acha nisinzie. Mungu akaniambia unaona huyu, uamkie asubuhi hivi yenyewe alifanya. Umwambie akisubutu kufanya hivyo, utamuonesha. Nikaamka asubuhi, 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 sikuombea kwa wagonjwa. Nikapata naenda, ayaenda kwa kazi. Anapiga hodi. Huyu mama muombaji anaingia, kanipa kiti. Nikamwambia venye ulifanya leo usiku, usivifanyake tena. Huyu mama akasema, mimi nilifanya. Wewe hukumfanya mume wako hivi? Akaniambia wewe ni mlozi. Nikamwambia wewe Mungu hakuwaki mchawi. Ulituona? Nikasema niliwaona namna mnalala. Namna mume wako alikulomba ukafanya hivi. Akapiga magoti chini akaanza lia. Mimi nilimwambia nachoka, nikasema unachoka wewe ulifanya hivi, Mungu alikuona. Basi Mungu alihurumia. Kama Mungu anaona watu kitandani vyote anaona, macho saba ya Mungu inaangalia vyote. Mungu atusaidie. Ndio maana mmuogope Mungu tu. Watu ni kuogopa tu Mungu. Ndio wakati niliogopa Mungu. Ndani ya mbio dada namna nilimuona kwa kitanda chake, niende nianze wapi? Mungu akaniambia nenda mwambie asifanyike tena leo. Vya kukatalana havikuwa. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Tena wanaume Mungu anawapenda. Akanionyesha ka ingine Mungu. Akaniambia waambie wa baba mama wao wasafi. Nikaona kuna baba Mkristo. Maanake yake kasirika na mbingu zinakasirika. Akaniambia angalia baba mama. Nikaona huyo mama bamelala na wako na mtoto. Mtoto mwa watoto wanakojoa. Akaamka asubuhi, mwanaume akatangulia kuamka akaenda kwa ndugu mwingine, kama vile wanaume wanaamkaka wanatembea kwanza. Kisha kaja tena akarudi. Aliporudi akuta mke wake aishaamuka. Mke ameamka akabeba mtoto nje akakaa kule chumbani, ile mikojo ingali inanuka. Mwanaume alipoingia tu harufu ya mikojo ikamnukia. Sasa nataka jiandae kama ataenda kazini, kama angeenda wapi sijui. Nikaona anafanya hivi. Huyu mwanamke hajatoa, hajapanga kitanda, hajatoa mikojo ya mtoto. Angalia kisi kitanda chumba kipo. Wakati alifanya hivi nikasikia sauti kanambia na mimi huku mbinguni inakasirika.
Wewe ndio waambie ba mama, bao wasafi. Bao wanatengeneza vitanda vizuri. Bao wanaweka manguo nani mamifuko kitandani, yani mashashe za kuzuia vikoyo. Na akiamka hakikisha kile kitanda kiko vizuri kwa mume wake. Hange na mtu aliolewa na mlokole, uanze kumsumbua, utakufa. Wawa mama, unaolewa na mlokole na mcha Mungu, mchungaji, mzee wa kanisa, ama mtu yoyote tu anamheshimu Mungu, ukawa mchafu, watakuua. Mwanamke, Mungu ataleta mwingine mwanamke, wewe ushazikwa. Mubadilike, mwache uchafu. Mwingine Mungu akaniambia angalia huyo. Nikaona huyo mama anashinda nyumbani na ana kijakazi. Mungu atuhurumie. Kile kijakazi akafanya fanya kazi yule mtoto wa kike akamaliza. Akaingia bafuni akaoga akawa vizuri yule mtoto wa kike. Ye mama mwenye mume alienda kazini angali na kile alivala kinguo kyake kimoja kama ni kigauni kikanzu, anaikala nacho hapo, hataki kusimama. Mpaka saa za jioni mwanaume anakuja, anaingia, unakaa tu haipokei mwanaume. Ule binti mfanyakazi akutana kimbia, alishavala vizuri, akakutana nenda pokea ile nani mnatembea kama mwenyewe wanaume. Anakuja naye anakutana anaingia anaenda weka. Mwanaume anakuja anaangalia mke wake anakaa mchafu, hajaoga, hajabadili nguo. Macho yake kageuka kaanza muangalia yule mfanyakazi. Mungu akaniita akaniambia huyu anaanguka. Mwenyewe anamwangusha ni huyu mwanamke. Ambia wamama waache uchafu. Baba naona muda wowote mwanaume hayuko, aoge avale vizuri. Mume akija kutani yuko nafanya hivi. Kila kitu Mungu anakijua jameni. Wewe na mabuchafu wako, kutana mwanamke kikombe kiko pale, unakutana manguo ametelekeza chini, unakutana chumba kiatu cha mume wake kiko huku, nani tukisema soksi moja iko huku, nyingine iko huku, hajui kupanga nyumba. Mwanamke anapangaka nyumba nawaza kama ni hoteli. Panga chumba chenye kwa mwanaume. Ndio unakutana mwanaume macho iko juu juu, akienda kwa huyo kutana mke, anapenda kwanza ikale kule aje usiku. Unapoteza mume. Ingia kichumbani kwako, mtu anapangaka viatu wa mwanaume, masuruali niweke hapa, nguo zake za juu, makaboka niweke ngambo za huku, huku nako niweke viatu vya kuchenji, hapa niweke mapambo. Mwanaume tu anakujaka tu hapa ziko tayari anaweka mguu. Amen. Ndio kazi ya ndoa. Wanasema mwanamke ni msaidizi. Atasaidia. Kwenye kuko tundu atavunja, atafunika ile tundu ili bachawi bakigiza bashiriki wasipate muda, wasipate nafasi. Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen.
Mm.
Tunaelewana?
Ndio.
Ndio kazi ya Kikristo hiyo. Ndio nikutana kama wanaume hasira ishakabapanda. Na Biblia inakatala hasira kwa mwanaume. Iko naona kile kitu nakuta nasikia hasira inapanda. Tukisoma hapa Zaburi Mezali ya 15, Mezali ya 15 mstari wake wa 16 inasema hivi: mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali aliye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Mtu akiwa na hasira utachochea ugomvi. Hasira ishakapanda, ushakaweka vitu. Huyu mwanamke kuna siku ndamuoneshaka, kuna siku au kwako na tu utabomoa. Mwambililie na vitoke kuroho yako. Vikitoka kuroho yako utajenga. Mwambie sitakaki hiki na hiki. Tuko pamoja. Penye kwa leo hawapiganaki tena. Hasira yako ikishakuwa kubwa utachochea ugomvi, utapigana. Lakini ukiona kitu naambia hiki sikitaki. Hivi venye napanga hapa sitaki. Nataka kama nguo zangu. Juu kazi ya mwanamke kama hana kazi ya mikono, anakuwa na jere sana nyumba, anaangalia sana kuangalia manguo za mume wake. Kuna wanawake wa mingi wanakaa wajui kupiga pasi. Lakini ndio kazi ya mwanamke kupiga pasi. Amen.
Amen.
Kazi ya mwanamke ni kufanya nini? Kupiga pasi. Ukipiga pasi, unapopiga pasi, unafundisha ule mtoto wako wa kike. Akiolewa anajua vyote. Ndio anakuambia usiweke nyumba ya mjinga, ya mwanamke mchafu, ya mwanamke mwenyewe afanyike kazi. Mtoto wake usioe. Hakuna venye atafunza, atajifunza. Mwanamke mwanaume yasha kuwa apambana kule na maisha, juu vile anasema mwanaume atakula kwa jasho.
Na mwanamke atazala kwa uchungu. Ushazala kuna watoto. Unasema leo napenda nimfurahishe mume wangu. Ndio kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia inasema mtafurahisha waume zenu. Tunapambana, tengeneza nyumba vizuri, chukua manguo mfulie, maliza kufua, piga pasi, maliza kupiga pasi. Zipange vizuri. Akija tu achukue hii. Na kuna baba nao wengine. Mwanamke anamwambia hii nguo napenda univalie. Nenda vala ile tu. Hapana, acha wakuvike.
Amena.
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 Acha wakuvalishe.
Amina zangu
We.
Amen.
sasa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Acha wakuvalishe kwa sababu anasema mwili haiko ya kwako, ni ya mwanamke.
Ya kwako.
Anapenda umvalie nguo ile ile nguo ukubali, hata roho yako na vimba ivale tu.
Amen.
Huyu yule mwanamke asikie roho yake na furahi. Mimi napenda ile nguo uvale. Hapana, hautanipangia. Mama fulani, mimi nakwambia utavala ile nguo. Kwa nini unisikia? Maana wewe ndio unaanza kunipangia, mimi ndavala vyangu vyangu tu. Unavala unaenda, unakata ule upendo. Tuko pamoja. Atakuwa anaviona na viacha pale. Aisha piga pasa na iandaa. Sasa unakataa kuivala, anasema acha apige ipi. Nikipiga ni pasi na kuonesha hata vala. Maana Mungu mimi aliona nipotee hivi kuolewa na kinaume kia hivi kia lukichwa na mapua kinitese tu. Unakuta anasema maneno mengi. Maneno inamzidi akili. Sasa wewe utakuja sasa mama fulani hakuna chakula. Ushaacha na kwanza mtu utakuta chakula. Haya nipigia maji ya moto. Haoni maji ya moto hapo, ni kuangalia maji ya moto jana. Siniwekee kwa kile kina nini? Naona mikono. Je, leo nasema hivi. Wewe hauniheshimu. Nisho kuonesha nguo unakataa. Fanya vyako wenyewe mwenyewe. Mbona nakasirika hivi sasa? Nakasirika. Weka kitu kutoka nakasirisha. Nani aliwakia na kutukana? Unasahau kama alikwambia vale ile nguo kakataa. Mungu atuhurumie. Mwili ni mwili ya mwanamke, mwili ni mwili mwanaume. Mwanaume anakuambia nivalie nguo hapa ivale. Anakuambia mimi nataka mwili wangu ifanye vile. Lakini tuliongea jana usimuingize kwa vitu vya kipagani. Tuliongea jana. Amen. Usimpeleke njia ya kipagani. Unajua kuna mambo mawili yenyewe iko katika ndoa inashinda mpaka wanandoa. Wewe mwanaume unapenda ufanye kitendo cha ndoa utokee mke wako nyuma. Unamharibia matrisi. Unajua matrisi kizazi. Baganga aba baganga banesi wako naona mambo mengi. Anazalisha mwanamke mtoto kwa anapitia ile njia ya kule nyuma. Juu njoo kwenyewe wewe baba ulikuwa unapitia. Sasa ile njia ishakuwa wazi, mtoto anaanza tafuta kule. Banaanza kuwa wanarudisha mtoto arudie, anatafutia njia yenyewe Mungu aliumba azaliwe kule. Ya hasara ya kwanza hiyo utaweza kumletea mke wako. Mungu aliumba watu hao wanakutanana njia ya normali yenyewe Mungu aliumbaka. Wakutanane uso kwa uso. Akamwambia mwe manyama, kwa sababu ni manyama. Na niliwaumba na maeneo asili kwa nyuma, mkutanane nyuma. Tunaona manyama umbile zao ziko nyuma. Akasema mwema mwanadamu na mwanadamu, umbile zenu ziko katikati, haziko nyuma na ziko mbele. Hapa ndio njia yenyewe mtakuwa mnasaidiana. Sasa kwa sababu dunia imeendelea, watu wanaiga kwa mitandao. Mpaka vile unaiga kwa mitandao unaletea mke wako wa ndani. Mke wa ndani usimletee hivyo, utamharibu, utamharibisha kizazi, hata ishi miaka mingi. Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Unanielewa bwana ndoa?
Ndiyo.
Kuna ingine pepo. Uko unaenda ambia mke wako, nilambule uchi. Tulambulani. Hapana. Habalambuli kama Mungu aliumbaka hii maeneo ya siri. Ni maeneo ya uchafu. Unanielewa? Sasa wewe mwanamke mzima, mwanaume mzima, unaenda lambula mwanamke mwenye kutoka damu. Si unajiua? Ndio kunafundisha bana kupule. Mwache vingine vya kuzimu vyenye shetani alileta. Mwanamke naye analambula uchi ya mume wako, wa mume wake. Akikojolea maile kinywa, unabebana, si unakula uchafu. Twende, mwanamke mzinzi, mwanaume mzinzi, uende mlambule. Wengine wote niliambia babiana kama ukimbie zina. Sawa? Dhambi ya kuzini. Ile mai unaona kinatokaka mumutu. Ndio maana usifanyake usherati maisha yako. Inatokaka mumutu ya mwanaume wala mwili ya mwanaume, mwanamke. Inapita natoka inaingia mmishipa yako.
Inapanda mwili mpaka mnyama, inapanda mpaka mgongo mwa mfupa, inapanda mwa mishipa mpaka mkichwa, inapanda mpaka mtu wa mgongo. Si unaona mtu akikula kitu, Si unakuwa humu ndani mko kama vile kabongo mfupa mle ndani.
Msokororo.
Ile mai ya ule mwanaume ama ya ule mwanamke inapandaka mpaka mwe mifupa hii yote inapanda, inaenda kala mle ndani, ile dhambi ya uzinzi, ile damu. Sasa ndio Mungu akaambia watu mkimbie zinaa, kila mtu awe na mke wake mwenyewe, msichafue. Jua ashakuwa wako, hata ile damu ile maji yake inapanda muwewe ni wako, hata yeye yake ipande muwewe ni yako. Lakini mwingine kisha kuja kuambia uniambue, kisha kuambia mtu lambulani, unajua mnashindaka naye, mnalalaka naye, kuna lambula uchafu, unajiua. Mungu atuhurumie. Amen. Kenye nikwambie, unaweza kunisema tunaruhusiwa nini? Mwanamke anaruhusiwa, unaweza kumpa mume wako mdomo, ulimi. Hivyo alikataziwe kinywa kwa kinywa. Unanielewa? Neno lingine yenye haikataliwi mwa hiyo maneno. Mnaweza mkacheza kama hazalaki, kama hana mtoto mdogo, mnaweza ukamnyonya liziwa kama mnatafuta mapenzi. Juu kuna wanaume mingi ya kwake na damu ya kuchemuka mpaka fanye mzunguko. Na wengine kitendo cha ngono, kitendo kyao cha ndoa kinakuwa saa imbwa, imbwa kwa imbwa, bana rukiana kama vile maimbwa, hakuna kucheza, hakuna kugusana. Ungana unafanya kitendo cha ndoa cha kuumiza. Kia hivyo kinaletaka magonjwa. Utagonjwa mwanamke, yuko unafanya kitendo cha ndoa hauna hamu, maji hauna, unaumiza mwili. Inabidi kwanza mgusane, ile mwili ishuke, maji yashuke, mkutanane. Amen.
Amen.
Tunaelewana wanandoa? Pana kuna rukia mke wako kama vile imbwa tu.
Kuya huko.
Watu wanajiandaa, ni chakula ingine kama vile unajiandaa hapa meza. Andaa chakula chako ngali saa hizi za mchana, kiandae. Unaenda nyumbani kiko kichwani kinaona kiwazi. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Najua kama mtauliza, nitawachia nafasi ya kuuliza, lakini hayo nilipenda tumalizie katika Efeso. Waefeso 5 mstari wake wa pili, lakini tutamaliza katika 7 ya Korinto, ndio tutakia fungia 17 10 na 13 na kama na 4 34, tutakia kumalizia pale. Tunaenda kwanza kwa Efeso
Waefeso 5.
5 mstari wake wa 22. Biblia inasema
Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 na mstari wa 22. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu,
Watii waume kama kutii Bwana wetu.
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mwanaume ni kichwa chako wewe mwanamke.
kama vile Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Ndio.
Lakini kama vile kanisa limtiavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Ndio.
Enyi waume,
Enyi waume na ninyi
wapendeni wake zenu kama Kristo alivyoipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
muwapende wake zenu. Ipenda kanisa. Ndio. Ndio. Nao. Ndio. Ndio.
Shuke.
Mshuka.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mnasikia wanaume? Ukimpenda mke wako unajipenda mwenyewe.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali Kuulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Amen.
Amen.
Atache kuna ukabika chini. Nao watakuwa mwili mmoja, kuna kingine.
Tunaenda 32. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya kanisa ya Kristo na kanisa.
Basi uende sasa urudi kidogo mstari wa 16. Rudi nyuma.
16. Nasoma katika kitabu hicho cha Waefeso sura 5 Wakorintho wa kwanza.
Tunaenda Wakorintho yo 7. 7. Tunaenda kufunga. Nasema
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 7 na mstari
wa 16.
wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mmeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkewe?
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Uende na hiyo maiki yako hivyo hivyo. Uende kule. Utasoma kwa hiyo hiyo utasoma 30 sasa na ngapi? Mwanamume niliongea hivi. Ndoa haitatenganishwa kwa sababu mume wangu ni mlevi. Unanielewa? Ndoa haitatenganishwa kwa sababu mke wangu anazini, mume wangu analala nje. Itaokolewa kwa magoti. Omba Mungu kama una mwanamke mbaya, kama una mwanaume wa analalaka huko anapenda penda huko mapombe, omba utamuokoa. Sasa watu wanakia kwambia mimi niliachika, mwanaume alikuwa mtu wa kuna na anatongoza tongoza. Abaandiki hiyo Biblia. Inasema kifo ndio kitafanyaje? Kitawatenganisha. Abasemi analewa. Abasemi alienda kuoa, ndio maana mimi nikatoka. Yeye alienda kuoa. Wewe bakia na Yesu, lakini akija mkaribie. Mkaribishe. Juu mimi nasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atafanyaje? Atatolea, mwingine ataachwa. Maana yule aliachwa alikuwa mwenye dhambi. Ndio yule alikuwa analala kwa vumilia ukaa hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Mwanamke anaweza kuwa mbaya ama mwanamke, mwanaume, lakini vumilieni. Kwa sababu kila mtu ana dawa ya mwenzake. Jua mwanamke kusema mimi na kiasi kinaume kinanitesa, unaacha dawa hiyo, mwili kiwaka, nani atakusaidia? Hauna msaada. Itabidi niingiza wanaume babatu. Kumbe wewe pambana nalo lulu wanaume wako lulevi, utulize hiyo mwili ulio nayo. Mimi nishakaa na watu wawili walitusumbua. Leo na kesho wanawaka. Mpaka wanaenda kwa daktari, viuno vinaanza baluma. Wewe kwa daktari anasema huyu hivi hii tamaa inaanza shuka. Inabidi kwanza nisafishe nikorope. Kama nikoropa leo kesho tena atakuja. Mwana tafute tu mwanaume. Mimi niko Mkristo, tafuta mwanaume. Tafuta mwanaume kulala naye, hii tamaa itakuua. Mbona alewana? Tamaa ya mwanamke inakuwa mbaya, ndio maana kama kuna wanaume lubaya, pambana nalo hivyo hivyo mpaka kieleweke, muzeekeshane, kiwa kinywa pombe pole kwa kinatuliza tamaa yako. Mwingine alikuwa anashinda analia. Mume wake mama yake alimloga. Mwanaume analala karibu na mama yake, hawezi enda kwa mke wake. Mama alimbeba akili yote kiwelewele tu. Mwanamke anakaa miaka 5. Angali wanzalo moja na mtoto akafariki. Huyo dada alikuwa anashinda analia. Anaambia mara sheri omba. Tunaomba Mungu tufanyeje? Na mwanaume hajafariki. Mwambie uvumilie mume wako angali. Alivumilia akashindwa. Miaka 5. Leo tumbo inaluma. Leo anaonana na daktari. Leo wanatoa ile tamaa inashuka, wanaenda wanaikoroga wanaitoa. Ilibidi tu aolewe. Nimesikia tena aliolewa na mtu mume tena amefariki. Maana tuseme kama vile mipigo yake tu Mungu tu yeye anapenda kumtandika. Mungu atuhurumie. Mwingine alienda kama wanambeba kukiu. Wanaenda wanabeba kukamuti hivi. Wananyanyua. Watu wanalia fulana na kufa. Kufika kule mdada mwenyewe alizalia nyumbani. Alibali mzalisha akamtupa.
Mtoto akafikisha miaka 5. Kile kizazi kia uzazi kinaanza tafuta mwanaume. Huyo dada alizimia. Kufika kujenea kwa madokta wanapima bawili, wanasema huyu dada anapaswa pata mwanaume. Tunakoropa uchafu kwa leo, kesho bikilipuka tutamfanya operation. Mwanaume na kazi kubwa kwa mwanamke. Ambia siuende ukaoe, utakoma. Pambana nalo lusiende. Amen.
Amen.
Burutia ndani lukamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukali wake na kutokukupa, kaa naye huyo akusaidie. Huyo dada alitoka kule, alikuja kulia mbele yangu ananiambia hivi, mama, Mungu aliyokupasula utumbo anipe mwanaume. Nataka mwanaume hapa. Nasema ngoja. Ushazalia nyumbani. Nitatoa. Waomba. Mungu mwenyewe afanya miujiza kwa hiyo tumbo, hata nisaidia. Unaona tena niende nizini na maisha kanisani wanitengaka. Sasa maisha nitengula niko huru. Tena niende nizini tena wanitenge. Nikaenda mbele za Mungu. Baba, muone huyo dada. Kiume kimeisha kukurudi. Sasa mwili hii inawaka inatafuta mwanaume. Sasa anamwambia mpaka alale na alale aache kiroho. Leta Mungu akaleta kama mwanaume kauleta. Hiyo nandalo hili. Sasa unaopata mwanaume unamtupa. Uende kama utaenda. Ndabakia na watoto wangu. Watoto wako hawatakupa dawa ya kitandani. Usijidanganye. Hauyaluonaka ndio maana unasema. Tena shetani anafanyaka hivi. Unaishi na mume wako usikia tamaa. Mwanaume akienda tamaa inaanza waka. Yeye tamaa sikuwa naisikia wakati baba alikuwa humu. Sasa anakuuliza uanguke tu uende jehanamu. Lakini mtu kama ameoa, kama mwanaume ameoa, mkae kwa amani, kwa upendo, msinyimane. Amen. Tufunge sasa na hiyo vesi ya 30. 7 mstari wa 30, Wakorintho wa kwanza. Andika vitabu vitakusaidia.
7 Wakorintho wa kwanza sura yake ya 7 na mstari wa 30.
Tuanzie kwa mstari wa ngapi? Tuache 30 tushuke hapa chini. Tunaenda 32. Tuwawahi wale
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
Na wale
Lakini anzia kulakini. 32, anzia ku 32.
ya 32 ndio nianze 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana. Bali yeye
Twende. Yeye asiyeoa, huyo ni baba. Huyo ni kijana mwenye hajaoa.
hajaoa.
Anashughulika na kanisa, aje kanisani, apange viti, aimbe, afanye huduma. Mwenye hajaoa. Twende.
Yeye aliyeoa
Lakini yeye mwenye ashakuwa na mwanamke
hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
anashughulika na dunia, anahangaika shuka pande. Soma.
jinsi atakavyompendeza mkewe.
Namna atapendeza mke wake.
Tena iko tofauti kati
Manake ule mwanaume, twende kwa wanaume kwanza. Sisi wale wanaume ndio wa kwanza. Wanaume ndio wa kwanza. Mwenye hajaoa atashughulika, kaa chini wangu, nakia kwambia sasa utasimama. Atashughulika na dunia, ampendeze mke wako. Kuna baba wajua kuvalisha, kuna baba wajua kuleta kiato kizuri, mwanamke wanamvalishaka. Hakuna mwanamke mbaya duniani ukileta kanguo. Hata kakanguo kangapi kama kangapi, ka dolari 5, kadi dolari. Hata kaka yake kapiga leo na kesho napaka kingine, anapendeza yake. Hiyo dola 10 tu na hiyo ya dola 5 ni kadogo. Mwanamke anapendeza. Na wake ukimwona wengine mwanamke unaona mke wako uko hivi. Unaelewana baba? Asemi ndio kumpendeza mkewe. Lakini wewe mwanamke anavalaka nguo mpaka azale, umletee nguo ya pole. Mungu atuhurumie. Alikuwaki mume mwanamke wanamvalisha kila saa apendeze. Na akipendeza anacheka. Asa umfurahishe mke wako. Utashughulika na dunia, umfurahishe mke wako. Hapana mtoto wako, hapana mama yako. Umfurahishe mke wako baba. Amen.
Amen.
Hapana mzazi, hapana watoto. Mke wako afanye vizuri. Mke Mke wako akitembea, watu waone kwa mke wa fulani huyu. Panakuwa mnajiacha nyuma. Mimi naambiaka watu kwamba pesa zinapatikana mwa hii nyumba. Wanaangalia kumivalio. Kama nasema na wako chakula. Tena wanawake ndio wanatumaka sana sana. Mke wa fulani ana siku navala. Kwa sababu mume wake ashapata angalau. Mko na chenji chenji manguo hizi siku. Mwanamke ndio anatumaka wajue kama kuna kitu Mungu ashajibu mahitaji ya nyumba yao. Amen.
Amen.
Na kuna wakati unafichikaka aibu. Watu wasikuseme. Hauna pesa nyingi lakini unafika mke wako na unavala vizuri. Piga koti, mke wako anapiga na nguo. Sasa hawa wako na pesa. Na mnyange utakuwa unakutana mikutano kama ni wahubiri wenyewe. Wewe huyu ndio atatoa pesa ndio alete dola 100 sasa dola anaona koti mke wako uko vizuri. Anaweza kumbe hakuna utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo inafunikiaka watu aibu.
Amen.
Watu wanakuwa wanasema fulani utamwona vile ana pesa. Mtu anakuja kwambia, "Bwana mimi hapa niko natafuta nipate unikope dola 400." Naambia dola 400 ya ulikuta masiku siyakuwa nazo, nilikuwa nazo nienda zinakuwa biashara. Kumbe hauna utukufu mtu Mungu. Bana namna unavalaka, namna mke wako anavalaka, watoto wako wanasema ah wako na pesa. Hiyo ndio inafunikaka aibu ya wengine. Watu wasikudharau.
Sikia siku mbaya.
Bako napigana sema sasa alo fulani wanaanza vala uchi. Yeah, kama kuna kama kwa South Africa. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fichika aibu, vaa. Kula kidogo vaa. Juu chakula ionekanaki. Kile kinaonekanaka ni mavazi. Kula kidogo, mshibe hikyo hikyo. Vaa na mke wako na mtoto wako. Hawa wana pesa basi. Bana liaka liaka tu. Tunazo. Sasa wewe utaleta mie hivi biashara vyangu ngane ningali narangua siyakuwa na pesa mikono, biashara vya bibi. Jipatie sifa. Mie nikwambia hapa watu wanasemaga niko na pesa. Niko nakwambia watu wananiambia huyo anatembea anavala, iko na pesa. Unakutana kaka yangu yeye ule mmoja ananiambia kama mie nitakuwa malaika wa Mungu, yeye atakuwa wa shetani. Aliniambia hii masiku kama utasomesha mtoto wangu, mimi na wewe tunatengana. Nikamwambia leta mtoto wako nimweke shuleni. Nikaweka mtoto wake shuleni kusoma university. Nikaweka na wangu, nikaweka na wangu wa kiroho. Nikachukua na baba yangu alizala watoto mapasa mawili kwa mwanamke mwingine mama alipofariki. Nikaenda leta katoto kwa moja kalipasa mwali watoto. Kasema hata babangu ashafariki kaisha kwa mtoto kule. Nikaenda ambia mama yake nipa katoto kamoja kamuko kanaitwa Kakuru. Nikakachukua. Sasa anasema huyo ashakuwa na pesa. Maana wakitaka kusema kutema neno, kama mtasema neno, mtafute yeye mama Rachel. Mimi niko mtoto wa mnane mwetu, mwenyewe niseme neno. Niko na kaka yangu wako. Kwa sababu naona niko na mimi kwa kisema hivi, nakuta na kwa nganga.
Amen.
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 Jifanye.
Mamlaka ya Kristo
Kaka yangu aliniita akaniambia hivi, hapa mimi ndavurugana. Mtoto wa huyu mwanashangazana wako alichukua ng'ombe yangu akaenda kaiuza. Nikamuuliza mtoto wake wa kiume, ulichukua ng'ombe ya baba yako? Asema mama na wanawake kama wengi. Mimi nilichukua ng'ombe bali nani na mama yangu, hiyo mama yake ndio mkubwa. Nikasema sio mtoto alichukua ng'ombe yenyewe mlitafuta na mama yake. Hapana, ni yangu, ningeoa mwanamke mwingine. Anaenda nunua kiwanja. Nikamwambia kiwanja kimenunuliwa ngapi? Dola 500. Nikasema mimi ndakurudishia dola 500. Muache huyo mtoto aishi na amani.
Amen.
Na wewe ndio niko nasomesha. Kama nikifikisha mwezi fulani wewe tu, nikasema ndazituma niko mwezi na sina.
Kwa tajiri Yesu.
Akanambia mimi niko nakusubiria wewe ndio unajiita Mkristo na mimi niko Mkristo nakupata. Hapa nishapambana nishamtumia dolari 305. Na wakia na sasa kani. Si ndogo zinabaki.
kwa imani.
Yeah. Wewe beba wewe usijione kama una kitu asikuonee. Mimi napenda kuonesha kaka yangu kwa sababu alibaki mzambi ajue kama Yesu ndio mpo kitu. Ndio maana napenda kumuonesha.
Amen.
Leo anaanza niambia ushaka nitupa mimi, nikamwambia si nilikwambia badiliko ufuate Yesu ulikuwa nabii ukakataa kaa huko huko.
Amen.
Unaniambia ushakuwa malaika wa shetani. Sasa unapata nini kwa shetani? Mimi kwa Mungu unaanza niambia nigaramie. Mimi ndio nigaramia kilio cha baba mpaka nanunua ng'ombe wanakula huko kilio. Watu wote wenyewe walikuwa manauli ni mimi. Huyu tutoko napata watu wanaanza sema iko na mtoto wake iko Ulaya. Tunaona ng'ombe imeanguka hapa. Mungu atusaidie. Usijiache chini nako mu Yesu. Usilielie nako mu Yesu. Weka zako ni kupiga magoti.
Hapa kaheshima baba. Haka kazi niko nafanya hapo na kutolea kwa cha 10 baba, natoa kwa na sadaka. Baba niingie na mimi mwingine niwe naonekana watu kama niko na kitu. Inakuwa kazi. Amen. Twende chini sasa, neno la mwanamke. Tulimalizia hapo chini. Nimetoka kwa la wanaume, kwa la wanawake.
Tunaendelea kwa 33. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mkewe. Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Mtakatifu
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
Yeye aliyeolewa. Unasikia mama? Aliyeolewa atashughulika na mambo ya dunia hii.
jinsi atakavyompendeza mumewe.
Mumewe. Basi achia pale. Ndio maana niliwaambiaga kama mnapendana, hamwezi kuwa na kaunti mbili. Unanielewa? Kama watu wamependana, huyu anatafuta naleta. Mume wangu nimepata hizi. Lakini kunakuta watu wawili baisha kwa mwili mmoja, lakini mtu hajui pesa za mwenzake.
Oh.
Hii ni jaribu, ni bala,
Hapana.
ni umasikini. Huyu mama akileta na unaleta, mnachanga pamoja. Mnatafuta kitu mtanunua. Mnafanya, mnapata cha kufanya. Lakini zako mfuko, mke wako mfuko, mnakutanana kitandani, mnafanya kitendo cha ndoa, mnachangia kio pesa mchangii. Nani aliwaloga? Mwanamke anasema mimi namuonesha zangu, mbona anionesha? Wewe muonesha hata sikuonesha wewe dhambi kwake. Mimi namuonesha zangu, mbona mwanamke anaenda huko, anaenda kama kufanya ni kusukana, ndio mnaanza sukana huko, niseme ndio kile kikuwa kenye kinakuwaka South Africa, wanawake wanajua kusukana na kushona. Ndio vile mko navyo huko. Lakini ukipata unaweka huko. Hapana. Unaweza kuwa na pesa zako ndogo ndogo, zile zenyewe unaweza nunua mkate, sukari. Lakini ukishakuwa uko zingine nyingi. Unanielewa? Zile nyingi unaleta kwa mume wako. Pesa zile nimepata. Kadi mmebakia pesa hizi za mahitaji yangu tu. Unaweza kuwa mume wako hayupo, kuna mtu unasikia kubariki, unagusa kwa ile mahitaji wako. Lakini zile zingine nyingi mhesabia pamoja mnaweka. Mnaona anaweka, mnaenda kuweka kwenye kaunti yenu. Sio ukweli. Hiyo ndio kiroho, ndio Mungu alitaka. Lakini sasa dunia ishakachangamka. Tamweka mpatie hizo naenda wao mwanamke wa pili. Unakoma.
Yeah.
Sasa ndio kibaya sasa hiyo. Kama ingekuwa ile, hiyo ndio ukweli. Utampa mwanamke anazijua anageuka. Anatoa mkaunti anapotea. Niliona mama alitoka Lubumbashi na tutoto tuina anaacha mwanaume. Anapita na kuja South Africa. Tupesa tu mume wake akaleta. Ndio maana watu wanaanza kushindwa kuaminiana.
Ndio, ndio.
Sasa tujui tufanyeje. Lakini kiroho hiyo ndio ukweli. Pesa hizi zikuje na zinaletwa, unaweka pamoja, mnaweka, mnahesabia, unasema hapa tushakuwa na pesa fulani, tufanyeje?
Wataweka vile vyote kate. Shapangia tano.
Wewe uko na ukitoka kazini wewe unaleta za kununua chakula chote huko, na mimi niwe nalipa umeme, nilipe na maji. Ndio nyumba inajengwa hivyo. Zingine wewe unaleta, wewe unaacha kumwezi, wewe unaleta kusiku kama unaingiza ngapi? Ukieneza di dolari, dola 100 ama dola 10, hiyo 10 ilete. Ule kwa yulu unabweka pembeni. Tunaweza tunatupa mwile kaunti tuone zitaenea ngapi. Huyo naye analeta natupa. Siku ya kuhesabu na kiasi tuone hesabu. Sema tushakuwa na pesa hapo. Tutafanya kitu kimoja. Tununue lupango wapi? Tuwe tunaishi nje ya huko. Kwetu hatuna. Tununue kwanza kiwanja kwetu. Unanunua. Kiwanja mtanunua. Kisikuwa huko kwa familia yote, wakwetu wataenda angalia. Njoo kupendo. Bakwetu njoo kiwanja kitu mimi na wewe na watoto wetu. Mnaandikisha majina zenu. Mnaangalia nani mwenye ataangalia kwa kweli. Juu ukikinunua kuna wengine wako na kunyang'anya ni ndugu yako. Anaweka majina zako kinaenda. Na mwingine alitoka kule kwa nalia, alishatuma pesa zote kwa baadaye wanunue uwanja kule, kaka yake akanunua, akamwambia nishamaliza kujengea, nikuje ni ukuje. Kumbe alikutana aliweka majina zake. Yeye kufika tu kaka yake anamweka jela. Anamfunga. Alikurupuka kule na watoto kule anakimbilia tena hapa South Africa.
Usitegemee bandugu yenu na mke wako na watoto wako. Unajua mtu akishakuwa na mtoto, piga akili. Usio unakamata kila kitu bakwenu. Wewe utakuja utakufa. Hawa watoto ulizaa watabakia hivyo hivyo. Haupandi akili. Utaanza lea. Baba mmoja, kuna mtu alitushuhudiaka. Huyo baba alikuwa anapata pesa. Kumbe alipataka pesa akaweka. Akaumwa, akambeba kwa dokta. Kumbe kule kwa anaumwa, kumbe anataka ondoka. Mbele sasa kate roho akaanza ambia dokta. Anaanza sema hakuna ndugu karibu. Balimweka nyumba ya mautiuti. Kakila naona safari ndio hii. Akaanza ambia dokta. Mkiwanja, ambia mke wangu na watoto wakachimba mkiwanja, mko dhahabu. Mko dhahabu sitaozeaka pale. Mko nini uko nasema? Zao mkiwanja. Mkiwanja mko dhahabu. Wapi? Akakata roho. Mpaka hivi hizi pesa ziozeaka pale. Baba mbaya mwenyewe hajui. Lakini wazazi wawili ndio wanajua kama mateso ya baba watoto wao.
Mm.
Unaona tunazidiwa na wazungu. Mzungu akishaanza kupata pesa zake, kaunti ya watoto wake na majina ya watoto wake. Hiyo tu. Akiona mwanamke ni mjanja, anaandika majina ya mtoto. Akiona wakwao ni wanjanja na mke wake ni mjanja, anaandika kwa watoto majina ya watoto wake na acha zile mali kwa watoto. Ndio vingine. Usiache mtoto masikini ushamzaa na ulikuwa baba kuna tafuta.
Si ndio?
Unanielewa?
Ndio.
Usiache mtoto masikini na ulikuwa baba kuna tafuta. Kesho hujui maisha yako nakuwaje. Wanaanza sema nguo mtoto baba yake alikusaka pesa. Lakini hauwezi mjua kama ndio huyo mtoto anateseka. Ama basi yake. Watu weusi hawakuwa na akili. Mungu atuhurumie. Basi tunaachia pale. Amen. Wakusikia sasa amesikia. Mimi naachia kwanza hapo. Naachia mchungaji Deba.
Asante sana, Mungu akubariki mama. Ili tuache muda kwa mama aende pumzika na yeye, lakini hatutatoka hapa bila maswali. Amen. Mama amegusia mambo mengi kuhusu mtu kuwa na amri juu ya mwili wake, na hiyo inasumbua watu sana, kuhusu kuoa wanawake na kuacha ndoa za kwanza na kuoa na kuacha waume, kuoa wanawake wa pili na kuolewa na wanaume wengine. Hayo yote ni vizuri watu wawe na maswali, kwa sababu dunia ambayo tunaishi leo inachanganya vitu sana, na ukikutana sasa, sisi wachungaji ndio tunavimalizia sasa. Kuna nimekumbuka.